TV popote pale ulipo na msikilizaji wa 99.3 Samluge Online Radio. Mbele yako ni mtangazaji wako Simon Mayala, nikukaribishe siku hii ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 katika kipindi kizuri malezi ya mtoto. Siku ya leo tunao wageni hapa wametutembelea. Utawafahamu majina yao, wanaitwa kina nani, lakini pia ni watumishi wa Mungu, sikia wana yapi katika kipindi hiki kizuri katika malezi ya mtoto. Lakini pia kumbuka kipindi hiki huwa kinakuja kwa majira ya saa 11 kamili za jioni mpaka 12 kamili za jioni. Kwa hiyo ni kuombe ubaki na kututazama katika channel yetu ya YouTube ya Samluge Online TV na 99.3 Samluge Online Radio. Na Mungu akubariki sana. Karibu uendelee kututazama. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa, hongereni na majukumu.
Asante sana. Karibu katika studio za Samluge Online TV.
Amina, nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Tunambariki Yesu.
Karibu sana katika studio hizi.
Asante, nimeshukuru.
Na watazamaji sasa wanatutazama, tuko live kabisa kupitia akaunti ya YouTube, lakini pia akaunti ya Facebook katika ukurasa wetu wa Samluge Online TV. Nianze kwako mtumishi wa Mungu tafadhali, na wanatamani kusikia watazamaji na wasikilizaji, unaitwa nani, jina lako na kwa nini upo katika studio zetu za Samluge? Karibu sana.
Amina, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina langu mimi naitwa Mwalimu Dallu Yuaja na mtumikia Mungu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Bethel Revival Temple pale Morogoro, chini ya mchungaji kiongozi ambaye ni Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Na kwa neema ya Mungu namtumikia katika eneo la watoto, na niko hapa studio kwa sababu ya mada hii muhimu inayosema nafasi ya baba katika malezi ya mtoto.
Ndio, Mungu akubariki sana. Nirudi kwa mtumishi wa Mungu tafadhali.
Amen.
Watazamaji wanahitaji kusikia unaitwa nani na we ni nani na kwa nini uko hapa katika studio za Samluge Online TV.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Lazaro Pia Rumaya. Ni mchungaji kutoka mkoa wetu wa Arusha wilayani Ngorongoro, na tukiwa Loliondo, pia nikiwa natumika katika kanisa la TAG Sion Ngabolo. Niko hapa kama mtafsiri wa lugha wa Kimasai kupeleka ujumbe kupeleka kwa Kimasai kwa ili afike kwa usahihi. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Mtazamaji, hawa ni wageni wetu wa siku ya leo, wametutembelea katika studio zetu za Samluge Online TV. Na nikuombe tu mtazamaji na msikilizaji, endelea kubaki na kuitegea sikio 99.3 Samluge Online Radio, lakini pia watazamaji wanaoifuatilia Samluge TV, endelea kuwa pamoja na sisi. Kuna vitu fulani utapata kutoka kwa watumishi wa Mungu, na tunazungumzia siku ya leo juu ya nafasi ya baba katika malezi ya mtoto, na tayari wamekwisha kujitambulisha wageni wangu. Labda nafikiri tuende moja kwa moja kwenye mada husika na utasikia mengi kutoka kwao. Na nianze kwako mtumishi wa Mungu, Mwalimu Dallu Yuaja, mtumishi wa Mungu kutoka katika kanisa la TAG Betheli pale kwa baba askofu wetu Barnabas Mtokambali. Na nafikiri leo mpaka umewaza kuja hapa na mtafasiri wa Kimasai. Lengo lako nini? Lengo lako nini? Kabla hatujaenda kuzungumzia juu ya hii mada tulionayo hapa mezani, wewe binafsi lengo lako nini kuja na mtafasiri wa Kimasai? Karibu.
Lengo kubwa hasa la kuja na mtafasiri wangu wa Kimasai kwa sababu mimi ni mwalimu kama ambavyo nimesema, na ninajihusisha hasa katika masuala ya watoto na malezi. Kwa hiyo nina ziara ya kuwafikia Wamasai kwenye maeneo yote ya Kimasai, na ziara hiyo itafanyika mwezi wa 7 mwaka huu 2025. Nitakuwa na ziara maalum kwa ajili ya kwenda Umasaini, hasa kwa ajili ya kuwafikia jamii hii Ya Kimasai. Sasa tayari nimekwisha kuweka maandalizi vizuri na ndio maana nimekuja naye hapa ili angalau tuweze kufikisha ujumbe wa Injili kwa watoto na wazazi ambao wanawalea hawa watoto kwenye jamii hizo za Kimasai.
Mungu akubariki sana. Mtazamaji, nirudi kwako tena. Tunapoendelea na mada hii ambayo iko mezani, pengine unaweza kuwa unapata maswali kama mtazamaji, kwa namna ambavyo tutakuwa tunazungumza hapa, basi unaweza ukatuma meseji yako ya swali na mtumishi wa Mungu hapa anaweza kukujibu, na naamini yuko vizuri katika eneo hilo, maana amebobea kwenye eneo la watoto pamoja na nafasi ya baba. Atazungumza kwa mapana na utafahamu mengi. Ili sasa nikutajie namba ambazo zinakuwa zinapita hapo chini. Unaweza ukatuma meseji yako 0678 900 129. Zinapita hapo namba za kutuma meseji, kwa unaweza ukatuma na tukasoma hapa studio maswali yako ambayo unaweza kumuuliza mtumishi wa Mungu. Nirudi kwako tena mtumishi wa Mungu, sasa tuendelee na mada, na nafikiri kwamba tunazungumzia leo juu ya nafasi ya baba katika malezi ya mtoto. Wewe una yapi sasa ya kuzungumza katika eneo la nafasi ya baba katika kumfanikisha huyu mtoto kufikia katika hatima ya malengo yake? Karibu sana.
Asante sana. Sasa tutakwenda pamoja pamoja na mtafsiri.
Sawa.
Ndio.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Yesu oleng.
Ndugu zangu mimi ninawapenda
Ilonyor lainei kanyor intae oleng.
na hasa ndugu zangu wa Masai.
Aisul duo olosho lormaasai.
Tumejipanga na tuko tayari kuwahudumia na kuwafikia Wamasai katika jina la Yesu.
Kiteretenate nikitijing'a esidai pee kiramat intae nekibaiki sii intae ilo osho lormaasai tenkarna e Yesu.
Sasa kwenye mada hii ambayo tunazungumzia nafasi ya baba katika malezi ya mtoto.
Ore tele kilikuai likimaki empaash entoiwuoi tenkerai,
Nataka ufahamu kwamba baba ana nafasi ya msingi sana katika maisha ya mtoto.
kayieu niyiolou ajo keeta papa au menye enkerai empai tenkalo enkerai.
Ingawa mama huonekana kuwa karibu zaidi katika hatua zile za awali za maisha ya mtoto.
Hoo nitodolu ajo ore enyikakinoto entomononi naa kitodolu tenkiterunoto enkerai egira abulu.
Na mchango wa baba ni wa kipekee na wa lazima zaidi katika ukuaji wa mtoto.
Ore esiai naidim oltasat aitaasa enkerai naa enetipat oleng tenkaraki enkitubulunoto enkerai.
Kwa sababu baba anahusika katika ukuaji wa mtoto kimwili,
Amu etii oltasat egira enkerai abulu tosesen,
baba anahusika katika ukuaji wa mtoto kijamii,
egira sii aitodolu embulunoto tenkaraki olosho,
baba anahusika ukuaji wa mtoto kihisia
eitodolu sii embulunoto enye tenkaraki eng'eno ashu eyiolounoto tenebo oltau.
pamoja na kiroho. Kwa hiyo baba huleta usawa wa malezi
Nchere eyau papa empaash ashu enarisiore tenkitubulunoto.
na mchango wake huathiri kwa eneo kubwa sana katika malezi na ukuaji wa mtoto.
Naa kitodolu enkerai.
Naweza nikasema baba ni kiongozi wa familia.
Ore menye enkerai naa lormarei.
Sisi wote tunafahamu kwamba baba amepewa jukumu la kuwa kichwa cha nyumba, kichwa cha familia.
Itodolu ajo ishooki menye oltung'ani ashu orpayian metaa ninye elukunya ormarei.
Na ana wajibu wa kuelekeza familia yake kwa hekima,
Neeta enaishiakino naipirita tenkaraki esiai ormarei.
kwa upendo, pamoja na kumcha Mungu.
Tenyorrata weuriata Olaitoriani,
Sasa mtoto humwangalia
naa ore enkerai neing'or menye.
baba kama mfano wa kuwa kiongozi, mfano wa uongozi,
Nchere itodolu menye anaa enkitoduaret elarikoni.
lakini pia mfano wa nidhamu bora katika malezi
Nchere enaitodolu enkanyit etipatisho tenkitubulunoto wenkitashoto enkishon enye.
na msimamo wa maisha yake. Na ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha
Naa ina pee ore piisum tembuku naji Enooloefeso,
Waefeso sura ile ya 6
Iloefeso ematua e 6,
mstari ule wa 4,
orkigeroto lenye liong'uan.
maandiko yanatuambia hivi,
Nejoki yiok irkigerot inji,
anasema, nanyi akina baba
ore ntae lopayiani,
msiwachokoze watoto wenu, Bali waleeni katika adabu
emintagor inkera inyi, Kake entubulu tenkanyit weutaroto Olaitoriani.
na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa baba ndiye mwenye jukumu la msingi katika kumwelekeza mtoto
Nejo oltasat ashu menye enkerai naata tipat peutaki enkerai.
katika njia ya upole na hekima,
Peitabaiki temboron o tenkanyit.
lakini katika Bwana.
Kake tiatua Olaitoriani.
Kwa hiyo nafasi mimi ninayoitazama hapa kwa baba,
Nchere ore embae naing'orita enaa menye enkerai nabo.
moja moja, baba ni kiongozi wa familia.
Nabo menye olarikoni lormarei.
Yes.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na kiukweli kuna vitu fulani sasa mtazamaji anaanza kupata. Kuna mwanga fulani anaupata. Na mimi ni kuombe tu mtazamaji, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia katika frequency za redio 99.3 Samluge Online Radio, lakini pia na Samluge Online TV. Tuko moja kwa moja kutokea hapa Mwanza, Tanzania. Sasa nirudi kwako tena mtumishi wa Mungu. Nafikiri kwa sababu umezungumzia kwamba baba ndio unamtazama kama kiongozi wa familia. Yeye ndio kila kitu kwa watoto na anasimamia majukumu mengi. Lakini leo tunaona watoto, unaweza kukuta baba yuko vizuri, lakini watoto ndio wana tabia mbaya, ndio wana tabia ambazo hazieleweki. Na wengine unaweza kukuta familia, unaweza kukuta wote wameokoka, baba na mama na watoto kwa ujumla, lakini kuna zile elementi mbaya mbaya, yani kuna yale matatizo madogo madogo kwa watoto yanasumbua. Wewe hilo unalizungumziaje wewe kama wewe?
Mimi naweza nikalizungumzia kwa namna hii.
Indim nanu aimaki tena paash.
Kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari ule wa 6.
Ore toondung'eta erashe 22 orkigerore le 6.
Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6.
Endung'et erashe 22 orkigerore le 6.
Biblia inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo,
Ejo Bibilia, nteng'ena enkerai tenkoitoi naim.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ore peeku moruo nemeing'uaa ina oitoi.
Kwa hiyo jukumu la mtoto pengine kuwa na tabia tofauti au zile zisizofaa,
Ore orkuak lenkerai peetum irkuaki lemeinare,
maandiko yanatutaka tuwalee watoto
keyieu iyiok irkigero pee kintubulu inkera tenkoitoi nanare.
katika njia sahihi. Ndio maana anasema mlee mtoto katika njia impasayo.
Ina peejo ntubulu enkerai tenkoitoi nanare.
Hiyo njia impasayo ni ipi?
Kanyoo doi ena oitoi nanare kaa?
Na tuliposoma kwenye Waefeso anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu.
Naa ore pee kisum tolo Efeso nejo ore ntae intoiwuo emintagor inkera inyi.
Anasema bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Kake entubulu teutaroto Olaitoriani.
Kwa hiyo kumbe malezi sahihi au kufanikiwa katika malezi kunategemea umemlea mtoto katika njia ipi.
Nchere ore enkitubulunoto sidai piidupoi tenkitubulunoto. Yaani iyie aing'or katia oitoi intubulua enkerai.
Na maandiko yanatutaka tumlee mtoto katika njia ya Bwana.
Naa kejoki iyiok irkigerot ketia oitoi maitubulu tenkoitoi Olaitoriani.
Na neno kulea au neno mlee kwa Kiebrania inamaanisha weka wakfu.
Ore ororei aitubulu ashu aitubulu. Ore tooloibrania nejo nteng'ela.
Sasa kuweka wakfu, kwanza mzazi lazima umjue Mungu.
Ore aiteng'elaki Olaitoriani nchere lasima piiyiolou entoiwuoi Enkai.
Ukimjua Mungu vizuri, utakuwa na nguvu ya kuambukiza, ya kuwekeza kile ambacho kwanza uko nacho.
Ore piiyiolou Enkai entoiwuoi naa itum engolon nishurtaki nipikaki ina niata iyie, nipikaki ina kerai, nipikaki nena kera inonok.
Utakiwekeza kwa mtoto wako, utakiwekeza kwa watoto wako. Sasa ukiwa umeokoka,
Ore ake piiyieu
kuweka wakfu manake unampa Bwana, unamkabidhi Bwana kwamba Mungu, nina hawa watoto, nina huyu mtoto, nakupa wewe.
aiteng'elaki Olaitoriani, aisho Olaitoriani, aitarasaki Olaitoriani nchere Enkai kaata kuna kera, kaata ena kerai, kaisho iyie
Kama ambavyo ukisoma kwenye maandiko mtumishi wa Mungu Hana, yule Hana alimwambia Bwana, ukinipa mtoto nitakupa wewe, ukinipa mtoto nitakupa wewe.
enaa enajo orkigerot esinka Enkai Ana. Ore Ana nejoki Olaitoriani, tenikincho enkerai naa kaisho iyie, tenikincho enkerai naa kaisho iyie.
Na tunaona kweli baada ya Hana Mungu kumpa mtoto,
Naa ekidolta tedede. Ore peisho Enkai Ana enkerai,
mtoto alipelekwa hekaluni kwa mtumishi wa Mungu kuhani Eli ili aweze kumtumikia Mungu.
neyai ina kerai olng'obor Olaitoriani ayaki olopolosani Eli peetumoki aisiai Olaitoriani.
Anamwambia Bwana, ukinipa mtoto nakupa wewe.
Tenikincho enkerai naisho iyie.
Manake anamuweka wakfu sasa kwa Bwana kwamba huyu mtoto si wangu tena, bali ni wa Bwana.
Nchere aiteng'elaki Olaitoriani. Nchere mee enaai ena kerai kake enolaitoriani.
Kwa hiyo ukifanya hivyo, manake Bwana anahusika na malezi
Ore ake pias ina nejo nelo Enkai amany aitubulu ina kerai.
na kuhakikisha yule mtoto anakuwa salama.
Neeku ina kerai sidai.
Kwa hiyo jambo la msingi hapa naona ni mzazi anatakiwa awe na msingi bora.
Ore embae etipat tene nchere entoiwuoi peetum orkitamanyunoto sidai
Kwanza, kama hujaokoka, unatakiwa kupata nafasi ya kumkubali huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
tenitu ijeu nchere lasima piing'as anyorraa ele Yesu Olaitoriani olaitajeunoni tiatua enkishui ino.
Alafu ukishafanya hivyo utakuwa na nguvu au utakuwa na msingi wa kuambukiza wale watoto wako.
Ore ake pias ina nitum engolon, nitum orkitamanyunoto lishurtaki nena kera inonok.
Kwa hiyo hizi tabia nyingine nyingine, kama umemlea katika msingi huu wa Bwana, msingi wa kimungu, hizi tabia nyingine hazitakuwepo.
Ore kulo kuti kuaki kulikae enintubulu tele kitamanyunoto lolaitoriani, tele kitamanyunoto lia Yesu, mitoki kuldo kulikae kuaki atii.
Kwa hiyo pengine changamoto ni hiyo, labda watoto tunapata hawako katika misingi imara
Nena ngolikinot nikitum oonkera nemetii orkitamanyunoto sidai
kwa sababu hawajajengwa kwenye msingi wa Bwana au katika njia ya Bwana.
amu itu esheti torkitamanyunoto lolaitoriani asu tenkoitoi Olaitoriani.
Yes.
Yes.
Mungu akubariki sana Mwalimu Dallu Yuaja kwa yale ambayo umezungumza.
Amen. Amen.
Mtazamaji, nirudi kwako tena, unaweza ukawa unaona unapata vitu fulani kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na haya anayoyaeleza Mwalimu Dallu Yuaja ni kweli na hakika. Naamini kabisa kwamba nafasi ya baba katika malezi ya mtoto ni kubwa mno. Na maana baba usipokaa vizuri, familia yako inaweza ikawa ina changamoto nyingi. Sasa basi, mtazamaji, kwa wakati huu, kwa dakika hizi zilizobaki, unaweza ukatuma message ya maswali kwa namba hizo zinazopita hapo chini 0678 900 129 kwa swali lolote. Mtumishi wa Mungu yuko tayari hapa kwa ajili ya kukujibu wewe baba na wewe mwanaume ambaye hata kabla haujaingia kwenye eneo la ndoa, lakini unajiandaa kuingia, unaweza ukapata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nirudi tena kwako mwalimu, kwa sababu hapa tunazungumzia na kipindi chetu kama kinavyosema kwamba nafasi ya baba katika malezi ya mtoto. Sasa hapa yuko baba mmoja anakuangalia, hajaingia kwenye eneo la ndoa, ni kijana lakini ni baba wa baadaye. Wewe kama mbobevu katika maeneo haya unamwambia nini mtazamaji saa hii huyu ambaye hajapata familia, nini afanye ili baadaye akiingia kwenye eneo la familia basi awe baba bora na mzuri katika eneo la familia? Karibu.
Asante kwa swali zuri.
Ashe tenkilikuanata sidai.
Na yes, naweza nikasema hivi, wewe kijana ambaye unatarajia kuingia kuwa baba, kuingia kuanzisha familia, kwanza inategemeana na msingi wako.
Kaidim atejo inji, iyie orbarnoti ogira aisilig peeku orpayian, piinteru ormarei, eyie ing'or orkitamanyunoto lino.
Umejengwa kwenye msingi gani?
Ketialo kitamanyunoto kintubuluaki?
Lakini kama umejengwa katika msingi wa Bwana,
Tenikintubuluaki torkitamanyunoto lolaitoriani
utakuwa baba kiongozi.
niaku orpayian arikoni.
Kama ambavyo nimesema, baba ni kiongozi wa familia.
Enaa enaidipa atejo orpayian ninye olukunya ormarei.
Kwa hiyo tunamtarajia baba awe kiongozi mwenye kuongoza, mwenye uwezo wa kusimama mstari wa mbele na kuongoza familia ikimfuata nyuma yake.
Nchere kigira aisilig orpayian peeku olarikoni oidim atoriko, oidim aitasho tedukuya nerik ormarei esujita tesiadi ninye.
Sasa kama hujaingia kwenye familia, hujaanzisha familia, jambo la msingi lazima ujitambue kwamba wewe ni kiongozi, unategemewa, na ili uweze kuongoza vizuri
Naa tenitu ijing iyie atua ormarei, ore embae etipat naa lasima piiyiolou kewon nchere ara nanu olarikoni. Ikisiligitae piitumoki atoriko esidai,
inategemeana na msingi, ule msingi uliowekewa tangu mwanzo.
iyie ing'orita orkitamanyunoto, ilo kitamanyunoto likitipikaki apa tedukuya.
Kwa hiyo mimi jambo la kumshauri mtu ambaye hajaingia kwenye familia na kuanzisha familia
Ore enaliki oltung'ani litu ejing ormarei,
ni kwamba anapoingia huko ajitambue kwamba yeye ni kiongozi
ore ake piijing atua ine niyiolou ajo ira olarikoni
wa kuongoza na kusimamia familia.
orikito nerik ormarei.
Huku mbele tutaendelea kuangalia nafasi nyingine ya baba.
Ekintoki aapuo adol tedukuya
Utakuja kuona baba ana nafasi au majukumu mengi ya kufanya katika familia kwa sababu yeye ni kiongozi.
nejo kakwa siaitin eeta orpayian tormarei tenkaraki ninye olarikoni.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wewe unayetaka kuingia na kuanzisha familia, jitambue kwamba mimi natarajiwa kuwa kiongozi na ninatakiwa kusimama katika msingi ulio bora.
Ore toondorropu naa iyieu niaku orpayian onare oota tipat neeta orkitamanyunoto sidai tiatua onaa olarikoni lormarei.
Yes.
Mungu akubariki sana Mwalimu Dallu Yuaja kwa kujibu swali hili ambalo nimekuuliza muda huu.
Amen.
Sasa mtazamaji, tupate breki kutoka studio. Tukirudi tutakuja kusoma meseji za watazamaji na wasikilizaji wanaoitegea sikio 99.3 Samluge Online Radio, na tuko live kabisa kutoka jiji la Miamba hapa Mwanza, Tanzania. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Tukirudi tutaendelea.
Yeah. Mungu si mwanadamu ili aseme uongo, mwamini Mungu.
Aliyeniita ni mwaminifu kweli,
Ni mwenye haki.
ni mwenye haki, ni Baba yetu yeye.
Aye,
Aliyeniita ni mwaminifu kweli,
ni mwenye haki, ni Baba yetu,
ni mwenye haki, ni Baba yetu yeye.
akiahidi anatimiza, akiahidi anatimiza.
Akiahidi anatimiza, akiahidi anatimiza.
Na mtazamaji wa Samluge Online TV, tumerudi tena. Kama nilivyokuambia tunapata break alafu tunarudi. Kuna message zimeingia hapa. Huyu anasema anaitwa Samuel John, anauliza kwenye eneo la baba wanaokimbia majukumu. Je, hawa si baba bora? Kwako mtumishi wa Mungu sasa, swali la mtumishi wa Mungu hili.
Wazazi, baba anayekimbia majukumu,
Ore orpayian okwet ailany isiaitin enyenak,
je, si baba bora?
Je, kamaa oltasat sidai?
Mimi naweza nikasema baba anayekimbia majukumu
Kaidim nanu atejo ore oltung'ani muj okwet ailany isiaitin enyenak
bado hajajua nafasi yake, kwa sababu nimezungumzia kwa habari ya baba ni kiongozi wa familia,
itu eyiolou empaasha enye. Tenkaraki aimaka ajo ore orpayian naa ninye olarikoni lormarei.
lakini pia baba ni mtoaji wa mahitaji ya kimwili na kiroho.
Ore orpayian naa ninye olaitainoni loo ntokitin naayieuni osesen onoltau.
Baba ana jukumu la kuhakikisha familia yake inapata mahitaji ya msingi.
Lazima peeyiolou orpayian ajo keyieu netumi ntokitin etipat tormarei.
Mahitaji ya msingi ni kama vile chakula, mavazi, kuhakikisha familia ina makazi,
Ore entoki etipat naa endaa, inkilani, yaani eeta ormarei isiaitin enyenak,
kuhakikisha familia watoto wanapata elimu bora,
etumito nkera enkisuma sidai,
lakini pia wanapata mahitaji ya kiroho.
kake etumito sii dii iyieunot oltau.
Hata ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo sura ile ya 5, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8,
Enisum embuku e Timotheo ematua 5, Timotheo tedukuya ematua 5 orkigeroto le 8.
Biblia inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza wa kwao,
Ore oltung'ani muj lemeramatita iltung'anak lenkaji enye, nchere lelo lormarei lenye, nejo etung'uayie ilo enkirukoto, nejo torrono alang ilo leitu iruk.
yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwamba baba
Nchere ore orpayian
ana jukumu la kutoa,
keeta esiai piitayu,
kuhakikisha familia inakuwa salama.
peihakikisha ormarei ajo ketoni esidai.
Sasa huyu anayekimbia majukumu hajatambua nafasi yake, lakini yule aliyejua nafasi yake lazima atasimama kama kiongozi na atasimama ili kutoa.
Ore olokwet aing'uaa isiaitin enyenak, itu eyiolou empaasha enye. Kake ore ilo otayiolo empaasha enye, lazima piitashe enaa olarikoni, neitashe peitai.
Na mimi naweza nikakupa tu mfano rahisi.
Naa kaidim sinanu aishoo enkitanyanyukoto nalelek.
Sisi wanadamu tulikosea, tulimwasi Mungu, tulimtenda Mungu dhambi, lakini Mungu kwa upendo wake na ule moyo wa ubaba akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili yetu.
Iyiok iltung'anak nikintagor Enkai, nikiasaki Enkai eng'oki. Kake ore Enkai tenyorrata enye, ilo tau le papa, neitai enkerai enye letipat laa Yesu Kristo tenkaraki yiok.
Unaweza kuona nafasi ya kiongozi kwamba Mungu bado ana upendo na wanadamu.
Indim atodua empaasha olarikoni nchere eeta Enkai enyorrata oltung'anak.
Sasa nifanye nini ili niwe na ushirika na hawa watoto wangu?
Kanyoo aas paatum naboisho okulo tung'anak?
Ni kweli wamenikosea, lakini mimi kama kiongozi, mimi kama baba yao, ninayo nafasi ya kuwasaidia kusimama kwenye nafasi yao.
Kesipa ainyialaka, kake amaa nanu enaa olarikoni, amaa nanu enaa menye lenye, kaata nanu empaash paaret peitashe toompaasha enye.
Ndio maana utaona sasa Mungu akamtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili yetu.
Ina peitodolu ajo nitayu Enkai enkerai enye nabo enaa Yesu Kristo tenkaraki yiok.
Alitoa.
Itayio.
Baba ni mtoaji, baba ni mpaji.
Ore papa naa olaitainoni, Iyanyu oloisho ino.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu hawa wanaokimbia familia, usikimbie majukumu, lakini muombe Mungu akusaidie kuitambua nafasi yako na kusimama kwenye nafasi yako.
Ajo kulo lookwet ailany ormarei. Milo ailany ormarei. Kake toomona Enkai mikitareto niyiolou erishata ino nintashe tempaasha ino.
Ni jambo la msingi sana, kwa sababu baba, jambo jingine la nyongeza tu, baba ni mfano bora wa kuigwa.
Embae etipat oleng. Amu ore papa, ore empaasha olee tormarei naa enkitanyanyukoto naduari.
Sasa baba ukikimbia, maana yake umeshindwa kutambua nafasi yako.
Amu enikwet iyie orpayian nchere italaikine erishata ino.
Na baba, wewe ni kielelezo katika familia, wewe ni kiongozi, unatazamwa, watoto wanajifunza na kuiga kutoka kwako.
Ore iyie papa nira olautaroni tiatua ormarei, ira iyie olarikoni, iyie ing'oritae ashu eduari, iyie iteng'ena nkera teyie.
Na baba mwenye heshima hufanya bidii na uaminifu na namna ya kuishi vizuri na watoto wake kwenye maisha mema.
Ore orpayian oota enkanyit nenyok obaya rotisho nebik esidai esidai toonkera enyenak tenkishui sidai.
Hata ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 20 mstari wa 7, anasema
Naa enisum Ndung'et Erashe 20 orkigeroto liopishana, Ndung'et Erashe
Mithali sura ile ya 20 mstari wa 7 anasema hivi, anasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baadaye, baada yake.
20 orkigeroto le nejo nji, nejo ore olasipani nelo ore nkera enyenak nemayiani ade nkera enyenak ade tenelusoo Neeku naa ore orpayian obaya roti
Kwa hiyo sasa, baba mwadilifu huwajengea watoto wake msingi bora,
neshetaki nkera orkitamanyunoto sidai, orkitamanyunoto sidai.
msingi ulio bora. Halafu sasa hao watoto, huo msingi ni wa baadaye.
Neeku naa ore kuna kera, ore ilo kitamanyunoto naa oliade.
Yaani msingi umejengwa sasa, wanakuwa katika msingi huo, msingi huo unakuwa baraka mpaka baadaye.
Eteshetaki orkitamanyunoto nebulu tilo kitamanyunoto, nebulu neeku olemayianata mpaka ade.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasikimbie familia.
Nchere ajoki nanu emikwet ailany irmareita, emikwet ailany
Yes, wasikimbie familia.
Mungu akubariki sana
irmareita.
Amen.
mtumishi wa Mungu Mwalimu Dallu Yuaja.
Amen.
Lakini pia mtazamaji wewe, tukushukuru sana kwa kutufuatilia toka tulipoanza kipindi hiki kizuri malezi ya mtoto, ikiwa tulianza ni saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili za jioni. Lakini sasa kwa sababu ya muda, ziko message nyingi hapa, kuna watu wanauliza maswali mengi, lakini siwezi kuyasoma kwako mtazamaji, na tunapohitimisha kuna kipindi kingine kina sasa. Mtumishi wa Mungu, nirudi kwako. Hapo awali ulizungumza kwa habari ya ziara ya kuwatembelea Masai na una mpango wa kwenda mwezi wa 7. Sasa Masai kama Masai na wapo wanatutazama, watarajie nini kutoka kwako? Unaenda na vitu gani kule? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana.
Ashe oleng.
Mimi pamoja na timu
Ore tenebo nanu wentim
tunaendelea kujipanga na kujiandaa
kigira arretena nikireteni
kwa ajili ya kuhakikisha mwezi wa 7 mwaka huu 2025 tunafika kwenye ardhi ya Kimasai.
pee ore tolapa liopishana telari loo 2025 nikibaya olosho lormaasai.
Na hasa naweza nikasema watarajie
Naa kaidim atejo metaa ning'uata
kusikia kutoka kwetu habari za Injili ya Yesu Kristo,
pee eyiolou ajo kiidim aatoning olomoni oji Yesu.
kwa sababu jambo kubwa zaidi ambalo tunalipeleka huko ni Injili ya Yesu Kristo.
Amu ore embae etipat oleng nikiya inakop naa ororei le Kristo Yesu.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza.
Ore enedukuya ina,
Tutazungumza na watoto kwa habari ya Yesu, lakini tutazungumza na wazazi na walezi wa watoto
kirorie nkera mbaa naipirta Yesu, nikiimaki nikiboitare nkera wenkaraki ilaitubulunoto oonkera,
kuhusiana na malezi ya watoto kwa ujumla.
nikitodolu enkitubulunoto oonkera.
Hilo ni jambo kubwa zaidi ambalo tumelibeba sisi kama timu.
Embae ina nikitanapa enaa entim.
Lakini pia jambo la pili ambalo naweza nikasema watarajie nini?
Ore embae eare nchere kanyio idim ashomoita anoto,
Sisi tunaendelea kujipanga na tunaomba pia wadau mbalimbali wa watoto na malezi kwa ujumla waungane na sisi twende Umasaini.
kigira yiok aapuo nikigira aomon iltung'anak loopaashipaasha loonkera olaitubulunoto telulung'ata pee kiaku tenebo pee kipuo mara irmaasai
Tunataka kwenda kupeleka msaada,
pee kiya eretoto,
msaada wa mavazi, lakini pia msaada wa viatu na vifaa vyote vya shule
inkilani, inamuka ontokitin pookin eshule
pamoja na chakula kwa ujumla.
wendaa sii.
Kama tukipata sukari, kama tukipata unga, kama tukipata mafuta na vitu vyote ambavyo vinahusiana na chakula.
Nikitum esukari, nikitum enkurma, nikitum eilata ontokitin muj akeyie naipirta endaa,
Kwa hiyo tutakuwa na mavazi na chakula na vitu vyote vya shule.
nkilani, endaa ontokitin muj eshule.
Lakini jambo kubwa zaidi ni Injili ya Yesu Kristo.
Kake ore esapuk pii naa elikioroto e Kristo Yesu.
Yes.
Yes.
Na mtazamaji, huyu ni Mwalimu Dallu Yuaja, na leo tulikuwa tukizungumzia juu ya nafasi ya baba Katika malezi ya mtoto. Lakini pia Mwalimu Dallu Yuaja, mtazamaji na msikilizaji angependa labda kupata mawasiliano yako, pengine anahitaji ushauri, anahitaji vitu fulani kutoka kwako, lakini pia umezungumzia kwenye eneo anahitaji kupata watu wadau wa kushika mkono unapoenda Umasaini kule, kupeleka namna ambavyo Mungu atakavyokuelekeza kwenda kutia moyo watoto wa Kimasai, labda wapate namba kutoka kwako. Karibu.
Nashukuru sana.
Ashe oleng.
Namba zangu za simu ni 07 45 91 05 97, 07 45 91 05 97.
Ore nambai enyenak esimu 07 45 91 0 9 97, 07 45 95 05 97.
Unaweza kunipigia, lakini pia napatikana WhatsApp kwa namba hiyo hiyo.
Indim atoosho, ketumi sii te WhatsApp tenena ambai.
Kama ukitaka ushauri, ukitaka tuombe pamoja kwa habari ya watoto, kwa habari ya malezi, unaweza tu kunipigia wakati wote, ninapatikana.
Teniyieu ninkilikuan, teniyieu nikiomon tenebo tenkaraki inkera, tenkaraki enkitubulunoto oonkera, indim ake atooshoki toorishata pookin, ketumoyu.
Lakini namba hiyo pia unaweza kuitumia kwa ajili ya kutoa support ili tuweze kupeleka msaada huko Umasaini mwezi wa 7.
Ore nena ambai indim ake sii pee iyau eretoto pee kitumoki ayau eretoto olosho lormaasai tolapa liopishana.
Na maandiko yanasema ukitoa utabarikiwa, na hautoi kwa ajili yangu, lakini unatoa kwa ajili ya Mungu.
Ejo orkigerot tenintayu nikimayiani. Mintayu tenkaraki nanu, intayu tenkaraki Enkai.
Hautoi kwa ajili ya wale wa Masai, ila unatoa kwa ajili ya Mungu.
Mintayu tenkaraki Wamasai, kake intayu tenkaraki Enkai.
Unampa Mungu, na ukimpa Mungu, ninaamini atafanya kwa ajili yako zaidi ya kile ulichokitoa.
Nincho Enkai. Naa enincho Enkai naa kanyorraa keas tenkaraki iyie alang enaduo nintayio.
Kwa hiyo natia moyo kwamba watu wajitoe kwa ajili ya safari hii ya mwezi wa 7, twende huko Umasaini.
Kaitagol intae nchere piitayu ate iltung'anak tenkaraki ena lototo olapa liopishana pee kipuo olosho lormaasai.
Lakini kama una ushauri wowote, maoni yoyote, tunapokea kupitia namba hizo ambazo nimezitaja.
Teniata enindim atejo, enduata naa eking'amu tenena ambai naatolimuo.
Labda nikukaribishe umalize.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ashe oleng. Ashe oleng olaitashekini
Mimi jambo ambalo ninaweza nikalisisitiza hapa
Ore entoki naidim nanu atejo tene
ni kwamba baba itambue nafasi yako.
nchere peeyiolou oltasat empaash enye ashu ore ake piiyiolou empaash ino, ntasho tempaash ino.
Ukishatambua nafasi yako, simama kwenye nafasi yako, kwa sababu kwa ujumla wewe baba ni muhimili wa familia.
Amu ore telulung'ata naa ira iyie orpayian olautaroni lormarei.
Baba ni muhimili katika malezi ya mtoto,
Nejo iyie olautaroni lormarei ashu eduare.
na baba anashiriki katika kumjenga mtoto,
Nejo ore oltasat nidim aitaa peeshet enkerai.
anashiriki katika kumjengea mtoto msingi,
Nindim ateshetaki enkerai orkitamanyunoto, ashet teng'eno, ashet toondamunot, nishet toltau
kumjenga kiakili, kumjenga kihisia, kumjenga kiroho na mambo mengi.
ombaa kumok.
Kwa hiyo baba ni kiongozi, baba wewe ni mlinzi wa familia, baba wewe ni mlezi wa familia, na baba wewe ni mshauri wa familia.
Nchere ore papa naa olarikoni, nira iyie olarriponi lormarei, nira iyie olaitubulunoni lormarei, nira iyie oltung'ani outaa lormarei, olautaroni lormarei.
Na familia yenye baba anayewajibika hujenga kizazi chenye maadili,
Ore ormarei oota menye oas esiai naa ina nejo neshet eishoi naata eyiolounoto sidai.
na hayo maadili ni maadili mema,
Ore nena yiolounoto naa yiolounoto sidain.
na hujenga kizazi chenye kumjua Mungu wa kweli.
Neshet enkishon nabulu eyiolo Enkai.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi naliona ni kwamba baba asimame kwenye nafasi yake.
Ore embae sapuk nadol nanu nchere peitashe orpayian tempaash enkerai.
Akiitambua nafasi yake, asimame kwenye nafasi yake.
Peitashe tempaash enye.
Na kwenye mambo mengi mengi, unajua nafasi ya baba ni pana sana, lakini tumezungumza leo mambo machache.
Ombaa kumok. Ore tempaash orpayian isapuk oleng elala kake kiimakita nkutik ake.
Lakini jambo lenye nguvu zaidi, itambue nafasi yako, simama kwenye nafasi yako, na Mungu atakusaidia.
Ore embae naata engolon oleng naa tayiolo empaash ino, ntasho tempaash ino naa ekilo Enkai aret.
Yes.
Asante.
Mungu akubariki sana Mwalimu Yuaja pamoja na mgeni wetu Mchungaji Lazaro.
Amen.
Sana.
Mungu awabariki sana kwa kuja katika studio zetu hizi
Amen.
Yes.
za Samluge Online TV, lakini pia na 99.3 Samluge Online Radio. Tuko live kabisa kutoka hapa jijini Mwanza, jiji la Miamba. Kwa hiyo nikuombe sana mtazamaji, endelea kuifuatilia Samluge Online TV. Tunapatikana katika ukurasa wa Facebook, tunapatikana kwenye ukurasa wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini pia unaweza ukaungana sisi tena kwa wakati mwingine. Nikutakie kila laheri. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema hivi katika Waebrania 13 mstari wa 15.
Na kwa njia hii tumsifu Bwana. Wale wanaoliungama jina lake, yeye ambaye ni yule yule jana, leo na hata milele. Sasa mahali hapa nataka tupageuze juu chini, juu chini, na tupige kelele kwa Bwana.
Hebu inua sauti yako ya kelele kwa Bwana na mpigie kelele Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Let's go, bro. Yes. Somebody, come on. I can see you dancing. Come on. Nisikie vigelegele pamoja kwa Yesu. Say, Bwana, Bwana. We call you Yesu, Yesu. Bwana, Bwana, Bwana. Jina lipitalo majina yote Yesu. Alfa na Omega, yeye ni Bwana. Mwokozi wa ulimwengu Yesu. Tunalisifu jina lake Bwana. Kila goti linapigwa kwake. Na kila ulimi wakiri ni Bwana. Nani mwingine kama wewe? Hakuna mfano wako Bwana. Tunaimba, tunasifu kwa neema yako. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. One more time, one more time, come on. Sing. Bwana, Bwana. Yesu, Yesu. Bwana, Bwana. Bwana Yesu twakutukuza. Wastahili, wastahili heshima. Here we go now. Say, umejaa utukufu, umejaa Bwana utukufu, umejaa utukufu, mamlaka, nani kama wewe? Kama wewe. Hakuna kama wewe. El Shaddai, nani kama wewe? Kweli hakuna kama wewe. Nataka niimbe na kanisa. Tuimbe kwa pamoja. Sema Bwana, Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Ita Bwana, Bwana, yeah. Twamwita Yesu, Yesu, yeah. Inua sauti yako tena. Ita Bwana, Bwana. Ita Yesu, Yesu. Mpaka kule juu. Bwana,